Usiku wanajibwaga kwenye msitu huu wakiwa na nia moja, kujua idadi ya baadhi ya wanyama walioko hapa.
We are talking about 2,000 lions that are left in Kenya, which is really low from the numbers that we knew, which were 20,000. So that's a big drop to just 2,000 lions. I mean, it's a big drop. So it's important. Every lion is important to us. And we feel like Meru was known to be one of the strongholds for lions. So it should get back to that level as a stronghold for lions.
Mbiu ya mgambo ikilia. Naam, bila shaka hapa kuna jambo. Kuna ujuzi maalum wa kuhakikisha kwamba wanyama hao wanaitikia mwito. Hakika akili ni nywele.
Hiyo kelele ikipigwa, basi wanyama wengine wanafikiria kama mnyama mwingine ameshika mnyama mwingine, wanakuja kutafuta chakula. Basi wakikuja, sisi tunahesabu hiyo wanyama 1, 2, 3, basi tunaweka hiyo record.
Hatari ya kuingia kwenye makao ya wanyama ni kwamba watajaribu kadri ya uwezo wao kujikinga, na uwezekano wa kujikuta kwenye mdomo wa simba upo, lakini mradi wafanye kazi hii.
Yeah. You see, I know how to track them through the bushes.
Yep. Are you amazing? Yep, there they are.
Naam, simba anajibu wito kwa namna yake. Katika siku ya pili ya zoezi hili, haya ndiyo matokeo.
Tumehesabu simba kwa ujumla simba 15, tumehesabu fisi 25, tumehesabu pia chui, tumehesabu pia wanyama wengine wadogo wadogo, carnivores wengine kama aardwolf, kama jackals, kama civet. Pia hawa wengine tumehesabu, na kwa tuna uhakika ya kwamba hii eneo kuna idadi nzuri za wanyama.
Angaa sasa unafahamu mawili matatu kuhusu wanyama wanaopatikana kwenye mbuga la wanyama la Meru. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.